Habari za kutwa na karibu katika Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Kwanza tuangalie muktasari wa habari. Majeruhi wote watatu wa Azam Media waliojeruhiwa katika ajali ya gari wafikishwa hospitali ya taifa Muhimbili.
Mimi kisiasa hija yangu ni Tanzania.
Rais Yoweri Museveni afanya ziara ya siku moja hapa nchini na kukutana na Rais Magufuli huko Chato mkoani Geita. Na Watanzania watatu watajwa kuwa miongoni mwa watu 26 waliouawa katika shambulio la kigaidi nchini Somalia. Naam, karibu na tuanzie kule jijini Arusha ambako watumishi wawili wa kampuni Azam Media ambao ni majeruhi wa ajali ya gari iliyotokea Julai 8 mwaka huu katikati ya mikoa ya Singida na Tabora, Atus Masawe na Mohamed Mainde wamesafirishwa leo hii kwa ndege kutoka hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center walipokuwa wakipatiwa matibabu na kuwasili jijini Dar es Salaam ambako wamepelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Ramadhani Mvungi anaarifu zaidi.
Takriban siku 5 za kukaa hapa katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center kwa majeruhi wa ajali ya gari, watumishi wa Azam Media Atus Masawe pamoja naye Mohamed Mainde zinatamatika muda huu, ambapo sasa wanatolewa hapa na kupelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Wanaondoka kuelekea katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa sababu mbili kuu. Kwanza, ndiko mahali ambako familia zao zipo, lakini sababu nyingine ya pili ni kwamba mmoja kati ya hawa wagonjwa wawili ameumia, amevunjika mifupa ya uso. Kwa hiyo maxillofacial surgery zinafanyika pale Muhimbili. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwake kuwepo pale na kuendelea na matibabu pale kwa urahisi zaidi na kwa ufanisi zaidi. Kwa sisi Arusha Lutheran Medical Center tumefurahi kwa sababu wagonjwa wetu wanaondoka wakiwa wanatabasamu, wana amani, ndugu jamaa na marafiki zao wanaona wagonjwa wakiondoka wakiwa na furaha. Kwa tunafurahi kwa huduma ambayo tumeitoa, lakini tunashukuru kwa ushirikiano wa serikali, ushirikiano kutoka Azam TV na makampuni yake.
Kwa kweli huduma ambazo zilizotolewa katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center zilikuwa ni nzuri na zilikuwa kwa kweli madaktari walifanya kila aina ya juhudi na niliona ukarimu wao.
Mimi ni Ramadhani Mvungi kutoka Arusha, na sasa tuungane na mwenzangu Sheila Mkumba aliyeko katika kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwapokea majeruhi hawa.
Mnamo majira ya saa 6 mchana, majeruhi Altus Masawe na Mohamed Mainde wamewasili katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na kupelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa kuendelea na matibabu zaidi. Kwa sasa majeruhi wote waliotokana na ajali hiyo, akiwemo Mohamed Mwishe ambaye aliwasili jana jioni, watapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili hadi pale afya zao zitakapoimarika. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na wajumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani wakiongozwa na kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini wametembelea na kukagua eneo la Kizonzo, mahali ambako ilitokea ajali ambapo watu 7 walifariki wakiwemo wafanyakazi watano wa kampuni ya Azam Media. Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu amesema uchunguzi wa ajali hiyo bado unaendelea, hivyo wananchi wanatakiwa kuwa na subra. Emmanuel Amasi anaarifu zaidi.
Msafara wa wajumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani wakiongozwa na kamanda wa polisi wa kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu wametembelea na kukagua kwa kina eneo la Kisonzo, mahali ilipotokea ajali iliyogharimu maisha ya watu 7 wakiwemo wafanyakazi watano wa kampuni Azam Media. Baada ya kufanyika kwa uchunguzi wa kina, kamanda wa polisi wa kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu akasisitiza kuwa uchunguzi wa namna ajali hiyo ilivyotokea bado unafanyika na wananchi wanatakiwa kuwa na subira kuhusu matokeo ya uchunguzi huo.
E, Tulichokiona hapa ni hali halisi ajali ilivyotokea, lakini bado tunahitaji kufanya uchunguzi zaidi, kwa sababu katika ajali hii kuna watu watatu ambao wamejeruhiwa. Tunamshukuru Mungu kwamba hali zao zinaendelea kuimarika. Kwa hiyo baada ya kupata nafuu wa kutosha, basi pia tutapata maelezo yao, kwa sababu wao ndio walikuwa kwenye hiyo gari na ndio ambao waliweza kuona. Dereva wa lori pia bado tunaendelea kumshikilia ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha upelelezi wa tukio hili.
Baadhi ya wajumbe wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani nchini, pamoja na kutoa pole kwa wafiwa, wameomba madereva kuzingatia alama za usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazoweza kuzuilika. Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.
Rais Dr. John Magufuli kwa mara nyingine ameishukuru Uganda kwa kupitisha bomba lake la mafuta nchini Tanzania, jambo linalochochea kukua kwa ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa haya mawili. Rais Magufuli amesema haya alipozungumza na mgeni wake kijijini kwake Mlimani wilayani Chato mkoa wa Geita, ambaye amefanya ziara binafsi ya siku moja hapa nchini hii leo. Tupate taarifa zaidi.
Rais Museveni ni kiongozi wa pili kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki kumtembelea Rais Magufuli huko Chato mkoani Geita baada ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kufanya hivyo, ambapo alikuwa nchini kwa ziara ya siku mbili wiki moja iliyopita. Rais Magufuli ameishukuru Uganda kwa kupitisha bomba lake la mafuta ghafi kutoka Hoima hadi Chongoleani mkoani Tanga.
Bomba hili ni uchumi, kwa sababu wanaofanya feasibility study na detailed design wote wanapita humu, wameshaanza kazi. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba bomba hili litakapoanza kuchimbwa, wananchi wa mikoa minane wa Tanzania watafaidika na uwekezaji huu. Na bahati nzuri 75% ya bomba hili linapita Tanzania.
Pia Rais Magufuli amezungumzia suala la utalii wa pamoja kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukuza uchumi wa nchi hizo.
Mbuga hizi za wanyama tatu katika upande wa Tanzania, ukijumulisha na mbuga ya wanyama ya Akagera ya Rwanda, ukajumulisha na mbuga ya wanyama katika mlima Ruwenzori iliyoko Uganda, ambako kuna sokwe mtu wengi wa aina ya pekee na watu wanapenda kwenda kuwaona watalii. Ukachukua na mbuga ya wanyama nyingine ya Gombe kule Kigoma. Tukifanya pamoja kama nchi tatu, ukakusanya na mbuga zingine Saanane na Rubondo Island, ambapo ni ya kipekee duniani kwa kuwa na wanyama wengi aina ya ndege wanaotoka mpaka Ulaya kuja kutaga mayai pale. Hizi mbuga kwa pamoja tukizipeleka kama sisi wanajumuiya, nina uhakika tutajenga uchumi wa kutosha.
Naye Rais Yoweri Museveni amesema kuja kwake Tanzania ni kuonyesha asili yake kisiasa, huku pia akiwataka wananchi wa Tanzania kuzidi kufanya kazi kwa bidii ili kujiimarisha kiuchumi.
Sasa nikija Tanzania, kawaida ni kama nakuja kwenye pilgrimage hoja hija. Waislamu wanakwenda Mecca, Wakatoliki wanakwenda Roma. Mimi kisiasa hija yangu ni Tanzania. Kwa hiyo nikija hapa ninakuja kwenye hija. Na nakuja kwenye hija kwenye sababu tatu. Ya kwanza ni undugu wa hizi jamii ambako ziko hapa ziwa au maziwa makubwa. Nitarudi kwenda Bwanga. Namshukuru Rais kunialika.
Asante sana, mfanye kazi mupate mali. Mnapata mali kutoka kwa, mnafanya nini?
Rais Magufuli yupo mapumzikoni kijijini kwake Mlimani, wilaya ya Chato, mkoani Geita.
Watanzania watatu ni miongoni mwa watu 26 waliouawa katika shambulio la risasi na kujitoa muhanga kwenye hoteli moja maarufu iliyoko Kismayo huko kusini mwa Somalia. Taarifa ya afisa wa vikosi vya usalama nchini Somalia, Mohamed Abdiweli, amesema watu wanaotuhumiwa kuwa magaidi walishambulia ili wamewaua wote, huku mmoja wao akiuawa katika hoteli iliyoshambuliwa. Taarifa hiyo imewataja Watanzania waliouawa kuwa ni Mahad Abdullahi, Abdullah Nur na Jamaa Farid na mwanamke mmoja ambaye jina lake halikupatikana mara moja. Hata hivyo, Watanzania hao hawakubainishwa walikuwa katika shughuli gani huko Somalia. Watu wengine waliouawa ni raia watatu wa Kenya, Wamarekani wawili, raia mmoja wa Uingereza, raia mmoja wa Canada na mmoja wa China. Mwandishi wa habari mwenye uraia wa Canada, Somalia, Hodan Nalaye na mumewe pamoja na mgombea urais katika uchaguzi ujao katika jimbo la Jubaland pia wametajwa kuuawa kwenye shambulio hilo. Kundi la Al-Shabaab limekiri kuhusika na shambulio hilo lililowajeruhi pia watu wengine zaidi ya 50 kwenye hoteli iliyokuwa na mjumuiko wa watu mbalimbali wakiwemo wanasiasa na wafanyabiashara. Bado ungali nasi katika Habari Wikendi, twende kwenye mapumziko mafupi. Nam, tunaendelea na Habari Wikendi. Wananchi wa vijiji 20 katika wilaya tatu za mkoa wa Singida vinavyopitiwa na mradi wa ujenzi wa bomba ghafi la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga wameiomba serikali kuharakisha upimaji wa ardhi na kulipa fidia ili waweze kuondoka kwenye maeneo hayo haraka kupisha utekelezaji wa mradi huo mapema. Baadhi ya wananchi kutoka kwenye vijiji hivyo wamedai kuwa licha ya mradi huo kutoa fursa za kibiashara, lakini pia utawezesha ardhi ya vijiji vyao kupimwa na kupatiwa hatimiliki za kimila zitakazowasaidia kupata fursa mbalimbali ikiwemo mikopo kutoka katika taasisi za fedha hapa nchini. Manuel Amasi ameandaa taarifa ifuatayo.
Ili kuhakikisha utekelezaji wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga unatekelezwa kwa wakati, wananchi watakaopitiwa na mradi huo wanasema wanaimani kuwa mradi huo utakuwa chachu ya maendeleo katika maeneo yao.
Tutafanya biashara mbalimbali, tutauza bidhaa zetu, na pia huu mradi wa bomba la mafuta umetupatia elimu ya matumizi bora ya ardhi.
Kwa kweli wananchi wamefurahi. Walichokifurahia kwanza, tutapata mji ambao wa kisasa uliopangwa kwa kisasa.
Kilio cha wananchi kupimiwa maeneo yao na kulipwa fidia kimesikika na tayari wataalamu kutoka Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi nchini wameanza kupima ardhi kwenye vijiji 20 vya mkoa wa Singida, ambapo mpaka sasa vijiji 8 vimeshapimiwa maeneo yao.
Kwa mfano katika hii wilaya ya Singida, vijiji vilivyokuwa vina matumizi, mipango ya matumizi ya ardhi ni vijiji 9 tu. Lakini katika mradi huu wa kupitisha bomba la mafuta vijiji 20 vitafanyiwa mipango ya matumizi ya ardhi.
Mkuu wa mkoa wa Singida Daktari Nchimbi amewasisitiza wananchi kutumia fursa ya ujenzi wa bomba hilo la mafuta kujiimarisha kiuchumi.
Tuwe wawazi na wakati wote tuhakikishe tuna taarifa sahihi na toshelezi za kuwafikishia wananchi wetu.
Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.
Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU imewatahadharisha wananchi na wote wanaotaka kujiunga na vyuo vya elimu ya juu kutotumia mawakala au washauri wasiotambulika na tume hiyo, kwani hakuna mtu yeyote anayehusika na udahili isipokuwa vyuo vikuu husika, na maelezo ya jumla hutolewa na TCU pekee. Hayo yameelezwa na katibu mtendaji wa TCU Profesa Charles Kahampa alipokuwa anatangaza kufunguliwa kwa dirisha la udahili awamu ya kwanza kati ya tatu kwa mwaka wa masomo 2019-20 ambao linafunguliwa kuanzia Julai 15 hadi Agosti 10 mwaka huu, huku akiwataka waombaji wote kuzingatia maelezo na kujaza kwa ufasaha.
Profesa Kahampa pia amebainisha kurejeshwa kwa kundi la waliomaliza programu ya Foundation kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania baada ya kufanyiwa maboresho na kuwa na makundi matatu ya waombaji kwa mwaka huu.
Hatisha. Zile sifa zilizotajwa pale kama mwombaji hajazitimiza au hanazo, basi asijaribu kuomba maombi kwa sababu hataweza kupata. Waombaji wanatakiwa kuingia kwenye tovuti za vyuo husika. Maombi yatafanyika kwa mfumo wa kielektroniki, sio kwa tume ya vyuo vikuu. Naomba nisisitize kwa sababu huko nyuma foundation ilifanywa mchezo. Sasa tunasema wale waliopata GPA ya 3 au zaidi imetoka katika masomo 6, na katika hayo masomo 6 angalau awe amepata daraja C kutoka katika makundi mahususi ya sanaa, sayansi na biashara.
Haya, ni Profesa Charles Kahampa huyo, katibu mtendaji TCU. Baada ya shule ya sekondari Kisimiri iliyopo wilayani Arumeru mkoa wa Arusha kufanya vyema katika matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka huu, ikiwa ni mara yake ya pili, uongozi wa shule hiyo umesema mafanikio haya yamechangiwa na kuwako kwa mshikamano thabiti na nidhamu ya ufundishaji kutoka kwa walimu pamoja na wanafunzi wenyewe. Shule ya sekondari Kisimiri ipo kando kando mwa mlima Meru, umbali wa kilomita 65 kutoka katikati ya jiji la Arusha. Mwandishi wetu Ramadhani Mvunge kutoka Arusha anahabarisha zaidi.
Mkuu wa shule ya sekondari Kisimiri Mwalimu Valentine Tarimo anasema malengo yao ya muda mrefu yalikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wawe na uwezo wa kupata daraja la kwanza, jambo ambalo anasema limefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90.
Hatuna shule tunayoshindana nayo, isipokuwa tuna mipango kwamba kila kidato kila mwaka tunashindana sisi kwa sisi, kwa maana vidato vile kuweka historia zao. Kwa mfano waliomaliza mwaka jana 2018 wamekuwa pili kitaifa. Sasa ili hao watengeneze historia ni lazima wawe wa kwanza.
Tunaweka mikakati mikubwa zaidi kuhakikisha tuna maintain hii namba. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tumeweka mikakati ya kutosha, kusoma sana, mitihani ya kutosha ili tuweze ku maintain nafasi yetu.
Tumehamasika kwamba tunapaswa tuongeze juhudi zaidi. Tusidelay yani kwenye walimu tu hivyo, bali tunatakiwa tuwe na different sources ambazo zitatusaidia sisi kupata knowledge. Kwa hiyo mwakani mtegemee matokeo ni division 1 kuanzia ya 3 na mtu wa mwisho atapata division 1 ya 5. Basi.
Shule ya sekondari Kisimiri ni ya kata ambapo licha ya kuongoza kitaifa vilevile imetoa mwanafunzi kinara katika masomo ya science, huku shule nyingine ya mkoani Arusha Mwandet Sekondari ikishika nafasi ya 4 kitaifa kwenye mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka huu. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga ameomba mahakama ikumbukwe katika mikakati ya kupanga miji, kwani mara kwa mara maeneo mapya yanapoanzishwa hutengwa maeneo ya sekta mbalimbali na mahakama inasahaulika. Balozi Dr. Mahiga amesema haya mkoani Simiyu akizungumza na uongozi wa mkoa, ambapo mbali na hilo amevitaka vyombo vya kutoa haki kuacha kurundika kesi zinazowakabili kutatuliwa haraka ili kupunguza msongamano wa mahabusu katika magereza hapa nchini.
Kama ni mkoa au wilaya pembezoni, wakati fulani huwa tunasahau tunapoanzisha mkoa au wilaya, utakuta ameweka katika ramani, anasema hapa ni zahanati, hapa ni shule, hapa ni soko, lakini mara nyingi wanasahau kwamba mahakama itakaa wapi. Na ndio maana tunaangalia kwamba hili ni gereza la wahalifu waliohukumiwa, lakini mkuu utaniambia bwana, zaidi ya nusu ya hapa kuna mahabusu ambao hawajapata judgment. Sasa wale wanajaza magereza yetu kuliko hata wale. Tangu nimefika hapa mimi napigwa tarehe, napigwa tarehe, napigwa tarehe. Sasa hii inaweza ikasababisha mrundikano huo tulionao kwamba jamani, makosa mengine pengine yanaweza yakatatuliwa haraka haraka.
Ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe unatarajiwa kukamilika mwezi wa 9 mwaka huu baada ya kusuasua kwa muda mrefu. Rose Magwe anaarifu zaidi.
Awali ujenzi wa jengo hili ulitarajiwa kukamilika mwezi wa 12 mwaka jana na baadaye ikawa mwezi wa 4 na sasa ni mwezi wa 7, jengo hili bado halijakamilika. Nimezungumza na katibu tawala wa mkoa ambaye ndiye mtendaji mkuu wa serikali ya mkoa wa Songwe kutaka kufahamu hasa ni kwa nini mpaka leo hii jengo hili halijakamilika.
TBA wamekuwa wakitekeleza ujenzi wa ofisi hii mpaka pale ambapo tulishindwana nao kutokana na spidi yao kuwa ndogo, tukapitia upya mkataba na badala ya wao kuwa wakandarasi wa kujenga na kununua material zile, tukarekebisha ikawa sasa kwamba wao watakuwa ni wajenzi, material tuwazinunua sisi wenyewe.
Ukiachilia mbali jengo hilo la ofisi ya mkoa, bado kuna ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Momba ambayo nayo ujenzi wake umekuwa wa kusuasua, huku majengo hayo yote yakiwa chini ya wakala wa majengo nchini TBA, licha ya kwamba walimwahidi waziri wa TAMISEMI kuwa watamaliza miradi hiyo kwa wakati.
Ni vema ule mkataba upitiwe upya ili kusudi kazi ya kununua material, kazi ya kununua vifaa ifanywe na halmashauri na kazi ya mshauri mwelekezi kwa maana ya consultant pamoja na mjenzi abakie TBA mwenyewe. Na
Novemba mwaka jana, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo alifanya ziara katika mkoa huu wa Songwe na alitembelea baadhi ya majengo yanayojengwa na TBA na aliwataka pia TBA kujenga majengo haya na kumaliza kwa wakati kama yalivyo makubaliano ya mikataba yao. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Wakati sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, Jamal Hashim yuko tayari kutujuza.
Naam, habari za mapumziko ya Jumamosi. Hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa ukiletwa kwako na mimi Jamal Hashim. Usiku huu matarajio yetu ni kwamba takribani maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya ukavu kabisa, isipokuwa tu maeneo ya Ziwa Victoria haya Bukoba, Mwanza pamoja na Musoma. Usiku huu tunatarajia kuwa na ngurumo za radi. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi makubwa makubwa. Watumiaji wa bahari, wavuvi na hali kadhalika wasafiri wanaotumia bahari usiku huu wanapaswa kuchukua hatua stahiki kutokana na kutarajiwa kwa mawimbi ambayo yanazidi mita 2 hivi, yanaweza yakaleta bugdha fulani hivi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa Ziwa Victoria katika mji wa Bukoba pale tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi pamoja na mji wa Musoma. Hapa Mwanza patakuwa na ngurumo za radi tu, wakati Shinyanga tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma pamoja na maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma na hali kadhalika hapa mji kasoro bahari Morogoro, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu katika maeneo yote haya na vipindi vya jua isipokuwa katika mji wa Mbeya. Hali kadhalika hapa Songea tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi ubaridi fulani hivi. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, kwako Fatuma Almas Nyangasa kwa ajili ya kuhitimisha habari. Hadi wakati mwingine tena.
Naam, asante Jamal Hashim kwa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Na kufikia hapo hatuna la ziada kutoka Habari Wikendi kwa usiku wa leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuletea taarifa hii ya habari, mimi ni Fatma Almas Nyangasa nikutakia usiku mwema.